Jamani, mfanye kwenda. Kugima pa mlangoni hakusaidii chochote.
Tunaendaje bila hivyo vitu?
Si nilishawaambia kwamba leo hakitoki chochote jamani. Bahari imechafuka. Vitu vyenyewe ndio kwanza vimeletwa juzi.
Usiniambie kabisa hizo habari. Unyani wako alelewe na nani? Alafu alishwa nini?
Mama mkubwa, mimi sio nyani bwana.
Kelele wewe. Wanapoongea watu wakubwa acha kuzomoka zomoka. Mwangalie kwanza.
Hivi naomba niwaulize, kwani ndoa ni kwa ajili yenu au kwa ajili yangu?
Kwa ajili yetu sote pamoja na wewe.
No, mbona haionekani hivyo sasa? Na kama inaonekana hivyo basi mimi muda wote naweza kutoka humu ndani, maana nimechoka. Ninayoyapitia nyinyi hamyajui. Usiku nikilala, bwana anikoromee kwenye masikio. Sijakaa vizuri mara kanikiagula kifua katikati ya usingizi. Sijatulia hata kidogo, mara nimemwagiwa maji kichwani. Eh? Jamani, bado sijadobolewa na mawifi waliochunda kwa kukosa mabwana kuwaoa. Hivi mimi nitakuwa mtu gani?
Wewe ongea tu. Ukitoka hapo amua moja. Tunapewa hivyo vitu au la?
Kwanza mama mkubwa hata sikuumize kichwa. Mtu mwenyewe hata afungi.
Eh?
Unasemaje? Mwangalie kwanza miguu mirefu kama ya nani mipira ya shisha. Ushaona hata siku moja mimi sifungi? Una uhakika?
Ndio, ndio. Chumbani kwako nimezikuta chupa za bia.
No. Toto fisadi wewe. Zile chupa za mwaka jana, mwaka juzi. Yeah. Haya, ongeza lingine.
Ah, mama mkubwa bwana mstaki.
Lo, aibu, unajibaraguza kufanya kumkimbiza, una lolote. Kaumbuka mtu mzima.